Filipo aendie kuu? Filipo niwe.
Auntie, nionyeshe homework.
Hebu nione. Ai, hii hapana, hii wakati yetu hatukukuwa tunasoma vitu kama hiyo. Mboka! We Mboka!
Eh?
Hebu kuja hapa uonese mtoto homework.
We kwani unanga manners?
Ah, we si unisongee nikuonyeshe homework kama hutaki nikikuonyesha. Leta hizo mavitabu zako nikuonyeshe. Acha niwaache mubaki mkifanya homework, niende nijitayarishe, niende kwa chamani, nisikuwe na wa interrupt.
Usikuje kunionyesha homework kama umekasirika, ama niambie mamako umekataa kunionyesha.
Utanyamaza nikuonyeshe ama utajionyesha? Mtu anale, mi nishaanza kufanywa huku mbochi. Mtu anatoka kwao anakuja huku kunipea stress. Naweza sema hata sikuonyeshi.
Usinionyeshe. Auntie,
Sita iko wapi?
Ni sawa, acha nikuonyeshe, angalia hapa. Hapa.
nipe kitabu nijiandikie.
So, sawa, ni sawa. Sasa si hii, hisi ni 1 plus 1. Sasa lakini surely hujui 1 plus 1 ni nini? Ama ni juu tu unataka kunisumbua?
Ningekuwa nataka singetaka unionyeshe, ningesema ukuje unionyeshe.
Lakini hizo ni vitu rahisi zenye unaweza nijionyesha. Aki hii ni kama mnataka kunitesa tu bure we na mami.
Sema tu kufunzwa. Nataka nijifunze.
Na mufanye kama mmenyamaza.
Unajifanya kujua kila kitu. 2 plus 3 ni?
2 plus 3. 2 plus 3, 2. 12.
Ndio maana unashindanga ukirepeat class juu unanionyesha tu errors hapa. Hakuna kitu unanionyesha.
Na Mboka unafaa ujue huyo ni mtoto, ubebe yeye kama mtoto.
2 plus 3 ni 12.
Si kama unajua sana ungejionyesha.